Sasa kama Mtume alishakataza vita Fathu Maka, akakataza katika Hijjatul Widai, na akakataza Amul Autasi, akakataza mwaka wa Amul Khaybar, yani vita ya Khaybar, zote Mungu akakataza. Wakati huo huo Mungu kasharuhusu katika surati Nisa ya 24 muta mwenyewe tena Mtume aliruhusu. Wapi bwana Mtume ameadhibiwa na Mwenyezi Mungu kukatwa mishipa yake ya shingo kwa kukataza alilolihalalisha yeye ndani ya Qur'ani? Safari moja walimfuata Mayahudi kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utufahamishe sisi, kuna kijana alikuwepo hapa, unamjua wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi mmenifuata kuja kuniuliza kuhusu kijana huyo anaitwa Dhulqarnaini. Wakasema ndiyo kweli, tumefuata kukuuliza huyo Dhulqarnaini. Akaambia haya, tuelezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akamwambia kwamba huyo Dhulqarnaini alikuwa ni kijana mwenye kuamini tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alitembea miji mingi kufikisha itikadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye alikuwa katika dini yetu sisi ya Mwenyezi Mungu mmoja, ambapo nyinyi mnadhania alikuwa katika nyinyi mnaabidi Mungu zaidi ya mmoja.
امین فیاض و هنرمند خردسال محمد عین‌الله زاده.
A'udhu billahi minash shaitani lainir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira, wassalatu wassalamu ala al-mursalin, amma ba'd. Hivi leo nazungumzia kuhusu tabia njema ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Madhumuni ya kuzungumzia tabia njema ni kutaka vijana wa Kiislamu waweze kuelewa umuhimu wa tabia njema ili tuweze kuepukana na matatizo yanayokumbana hivi sasa, kwa sababu matatizo makubwa yanayotukabili ni maelezo ya haki ya binadamu. Mtoto anapewa haki hata kuadabishwa asiadabishwe kwa ajili tu ni haki ya watoto. Sasa sisi katika Uislamu tuna misingi yetu maalum, kwa sababu lazima tuwe na tabia njema, na hiyo ndio tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo alhamdulillah nitaanza na mada ya kwanza kuona tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inshallah nikipata nafasi nitatoa na mada ya pili kuhusiana na tabia njema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama tabia njema imesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiteremshiwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la ala khulqin adhim, kwamba hakika ya wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam una tabia tukufu iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo neno adhimu unaweza kufasiri tabia kubwa. Pia neno adhimu unaweza kufasiri tabia tukufu, lakini tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia iliyokuwa tukufu ya hali ya juu. Na hii utaipata aya hii Suratul Qalam, Nuni wal Qalam, katika aya ya 4. Kwa hiyo sifa hii ya adhim aliyosifiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu ndiyo sifa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyejisifia yeye mwenyewe. Kwa mfano wa aya hizi, Mwenyezi Mungu anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'ani adhim. Tazama aya hii inapatikana katika Suratul Hijr aya ya 87. Hakika nimekupa wewe aya 7 katika Suratul Mathani ambayo ni Alhamdu na Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu, Qur'ani kubwa. Kwa hiyo utakuja kukuta sifa ya Qur'ani imeingia neno adhim, kama vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa yake ya tabia imeitwa nini? Adhim. Na pia ukija kuingia katika Suratul Baqara aya 255, Mwenyezi Mungu anasema wa huwal aliyul adhim, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye wa juu mtukufu, wa juu mkubwa. Kwa hiyo neno hilo hilo adhim limesifiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno hilo hilo adhim limesifiwa Qur'ani, neno hilo hilo adhim amesifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hata katika Qur'ani, katika aya nyingine, surati Mutaffifina katika aya ya 5 hadi ya 6 nasema liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, kwa siku tukufu, kwa siku kubwa, yani hiyo siku ya kiyama, hiyo siku atakayosimamishwa watu kwa Mola wa viumbe wote. Kwa hiyo neno adhim hata siku ya kiyama na misukosuko yake imeweza kusifiwa kwa sifa ya adhim. Ndiyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anasifu kuonyesha kwamba ile tabia ya Bwana Mtume ipo adhimu ya kiasi gani, yani ni kama vile tukio la kiyama lilivyokuwa kubwa, ndiyo tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa kubwa cha kiasi namna hiyo. Pia ukiingia katika aya nyingine, katika surati Al-Hajj aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema inna zilzilata saa shay'un adhim, hakika tetemeko la kiyama ni jambo kubwa sana, ni jambo tukufu sana. Kwa hiyo imesifiwa kwa ile ile adhim kutokana na msukosuko wa kiyama. Pia utakuja ukuta anasema wakana fadlullahi alaika adhim, fadhila ya Mwenyezi Mungu imekuwa kwako wewe Nabii Muhammad sallama ni tukufu, ni kubwa. Kwa hiyo ni sifa ambazo utazikuta neno adhim ndio imesifiwa namna hiyo, na ndiyo Mtume akaambiwa wa innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe una tabia kubwa, una tabia tukufu. Surati Al-Qalam aya ya 4. Hii adhim pia hata visa vya akina mama, vitimbi vya akina mama kwa ume zao pia imesifiwa neno hilo hilo adhim. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vitukufu, vitimbi vyenu ni vikubwa. Surati Yusuf aya 28 imeelezwa namna hiyo. Hata wachawi wa Firauni walivyosifiwa, Mwenyezi Mungu alisema wajau bisihrin adhim, walikuja na uchawi mkubwa, walikuja na mchawi tukufu. Yaani kwamba hakuna cha kufananisha katika pale isipokuwa ule ulikuwa umezidia. Ndio maana kitu kinaitwa adhim, maana kimezidia, kitukufu au kikubwa. Na malipo ya peponi pia yamesifiwa adhim, kwa sababu kama ile wajau bisihri adhim, surati Al-A'raf aya 116, uchawi wa Firauni umeonekana adhim, na malipo ya peponi pia yameitwa tena adhim, kama ilivyo katika surati Al-Fatiha aya 29, Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratu wa ajrun adhim. Mwenyezi Mungu ameahidi wale walioamini dini ya Kiislamu na wakatenda mambo mema, miongoni mwa hao wana msamaha na malipo matukufu, malipo makubwa. Qur'ani inathibitisha hayo pia. Na katika surati Al-Baqara Mwenyezi Mungu anasema wala hum adhabun adhim, kwamba wao wana adhabu kubwa, wana adhabu tukufu, na kile adhabu katika zile adhabu ziliopo ile imezidia. Kwa hapa unakuta kwamba Mtume wetu sallama amesifiwa sifa ambazo na matukio mazito mazito, sio kwamba ni sifa kama vile sifa mtoto ana tabia nzuri, lakini haijafikia daraja ile. Sasa tusikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Bwana Hasani, na hadithi hiyo hiyo imepokewa na Bibi Aisha ambayo inasema kana khulquhu adabul Qur'an, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama tabia yake ilikuwa ni adabu ya Qur'ani. Hizi hadithi zimepokewa, na pia nasema kana khulquhu alquran, kwamba tabia ya Bwana Mtume ni Qur'ani. Kwa hiyo unavyoiona msimamo wa Qur'ani, maelekezo ya Qur'ani, matakwa ya Qur'ani, hiyo ndiyo tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa mapokezi ya vitabu vifuatavyo. Habari hizi utazipata katika kitabu kiitwacho Tafsiri Thalabi, juzu yake ya 10, katika ukurasa wa 10, katika Surati Al-Qalam aya ya 4, katika Nunu Al-Qalam aya ya 4 utaipata katika Tafsiri Thalabi. Pia utakuja kuipata katika Tafsiri Al-Qurtubi juzuu ya 18 katika ukurasa wake 228 katika Surati Al-Qalam aya ya 4, pia utaipata hadithi hizi. Pia utaipata hadithi hizi katika Tafsiri Tabari katika juzu ya 29 katika ukurasa wa 24, juzu ya 29 ukurasa wa 24, katika hadithi ya 26783 katika Surati Al-Qalam aya ya 4 utaipata.
Ukichukua katika Masnad Ahmad ibn Hanbali, vile vya matini sio vya sherehe, matini za Ahmad, Masnad Ahmad ibn Hanbali, katika namba zake za pembeni utaona anaandika 6/91. Basi ukifungua kipengele hicho utaipata. Kwa zile ambazo hajaandika namba 2, basi utaangalia juzu ya 6 katika ukurasa wa 91, wameandika mle pembeni, sio za juu na chini. Ukiangalia kurasa ya juu na kurasa ya chini upati, bali ni zile za pembeni ya karatasi, basi utakuta hadithi hii ipo. Pia ukiingia katika Duril Manthuri fi Tafsiri bil Ma'thuri ya Jalaluddin Suyuti katika juzu ya 5 ukurasa wake wa pili katika Surati Al-Mu'minuna aya ya kwanza, hadithi hiyo pia utaipata. Pia utaipata katika Duril Manthuri fi Tafsiri bil Ma'thuri ya Jalaluddin Suyuti katika juzu yake ya 6 katika ukurasa 250 katika surati Nuni wal Qalami aya ya 4 utaipata. Pia utaipata katika kitabu kiitwacho Fathul Qadiri cha Bwana Shaukani juzu yake ya 5 ukurasa 267 surati Al-Qalam aya ya 4 utaipata. Kwa hiyo hapa inasema kana khulquhu adabul Quran, tabia ya Bwana Mtume ilikuwa ni adabu ya Qur'ani. Pia katika kauli ya Bibi Aisha inasema kana khulquhu al-Quran, kwamba tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo mnaposoma Qur'ani, hiyo ndiyo tabia ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira anasema qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba kwa hakika mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimetumwa kuja kwenu nyinyi, kuja kuwakamilishia tabia njema. Kwa hiyo kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kwa wanadamu ni kutuelimisha tuondokewe na mitabia mibaya, tuwe na tabia njema. Ndiyo maana na hadithi inasema na Abi Huraira, kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, alisema qala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, innama buithtu liutammima makarimal akhlaqi, kwa hakika nimetumwa nije kukamilisha tabia njema. Hadithi hii utaipata katika vitabu vifuatavyo: Sunanil Kubra utaipata katika juzu ya 10 kurasa 192, katika Jimai Abwabi man tajuzu shahadatuhu babu bayanu makarimal akhlaqi, hapo utaipata. Pia utaipata Abdatul Qari katika juzu ya 22 ukurasa 118 babu husnil khulqi wasikhai wa ma yukrahu minal bukhli. Pia utaipata katika tafsiri Thalabi, katika tafsiri Thalabi utaipata juzu ya 10 ukurasa wa 10 surati Nuni wal Qalami katika aya ya 4. Pia utaipata katika tafsiri Qurtubi katika juzu ya 7 ukurasa 346 surati Al-A'raf aya 199. Pia utaipata katika tafsiri Al-Qurtubi juzu ya 18 ukurasa 228 surati Al-Qalami, surati Nun wal Qalami katika aya ya 4. Hapo ndiyo Mtume anasema innama buithtu liutammima makarimal akhlaqi, kwa hakika nimetumwa nije kuwakamilishia tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ametuhakikishia katika hadithi yake kwamba adabani rabbi fa ahsana taadibi, ameniadabisha Mola wangu nikawa na tabia njema kabisa ya adabu. Tazama, Mtume anasema ameniadabisha Mola wangu nikawa ni mwenye adabu njema. Ina maana kwamba tabia njema, kuwa na adabu njema ndiyo misingi ya dini ya Mwenyezi Mungu, ndiyo misingi ya Uislamu, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema. Ndiyo maana utamkuta kwamba anasifiwa, wewe una tabia iliyokuwa bora, iliyokuwa kubwa, ni kwa sababu mwenyewe kathibitisha adabani rabbi, ameniadabisha Mola wangu, fa ahsana taadibi, nikawa nina adabu njema kabisa. Hadithi hii utaipata katika vitabu vifuatavyo: Tafsiri Thalabi katika juzu ya 10 ukurasa wa 10 katika surati Nun wal Qalami aya ya 4 utaipata. Pia katika tafsiri Qurtubi katika juzu ya 18 ukurasa wa 228 surati Nun wal Qalami aya ya 4 utaipata. Pia utaipata katika tafsiri Razi juzu ya 28 ukurasa 285 surati Najmi aya ya 6 utaipata.
Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume akamwambia, wahfadh janahaka liman ittabaka minal mu'minin, wakumbatie pembezoni mwako kwa wanayekufuata miongoni mwa hao waumini. Yani kuwakumbatia kwa maneno mazuri, kukaribiana, kuwaelimisha na kuwa na furaha nao, yani tabia nzuri aweze kuionyesha kwa masahaba zake. Na hii utaikuta katika Surati Shuara aya 215, wameandika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaelimisha masahaba zake, alifikia masahaba zake kuwaambia kutoka kwa hadithi inasema, wa an Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna min ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisa yawma alqiyama ahsanakum akhlaqa. Tazama hadithi ya Bwana Mtume anasema, hakika anayependeka zaidi kwangu mimi miongoni mwenu na aliyekuwa karibu zaidi na mimi kikao kimoja siku ya Kiyama uko peponi ni yule aliyekuwa mbora zaidi miongoni mwenu kwa tabia, mwenye tabia nzuri zaidi miongoni mwenu, huyo ndo anapendeka zaidi kwangu na ndio nitakaa naye karibu siku ya Kiyama. Tazama maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawabashiria ukaribu wake na wale masahaba zake ni kwa ajili ya tabia njema. Kwa hiyo hakuna shaka aliwajenga ndani ya tabia njema, ndio maana akawaeleza kwamba yule anayetaka kuwa karibu na mimi nimpende zaidi, na siku ya Kiyama tukae naye pamoja, basi awe ni mbora zaidi kwenu kwa tabia. Hadithi hii utaipata katika vitabu vifuatavyo. Kwanza, tafsiri Qurtubi utaipata hadithi hiyo katika juzu ya 18 ukurasa 228 katika surati Nuni wal Qalami aya ya 4. Pia utaipata katika tafsiri Ibn Kathiri juzu ya 3 ukurasa 459 surati Nuni wal Qalami aya ya 4 utaipata. Pia utaipata Musnad Ahmad ibn Hanbali katika juzu yake ya pili ukurasa 218, ile kurasa za pembeni 2 mkwaju 218 utaipata. Pia utaipata katika Sahihi Ibn Hibban katika juzu ya pili ukurasa 235, babu husni lkhalqi dhikri lbayan bi anna man hasana khulqahu kana fil qiyamati mimman qaraba majlisahu min almustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo hapo utaipata hadithi hiyo. Pia katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezea tabia njema, ana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa. Hadithi hii imetoka kwa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awaridhie wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuwa mchafu wala mwenye tabia chafu, na alikuwa akisema, hakika yule aliyekuwa mbora miongoni mwenu ni yule aliyejikhiarisha awe na tabia njema. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio mwenye uhuru wa kujikhiarisha uwe na tabia njema, ndio unakuwa bora juu ya wenzako. Lakini ukiwa na matabia mabovu, basi wewe utakuwa ni mbaya na haufai katika jamii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anatuelimisha tuwe na tabia njema. Kwa hiyo hadithi hii ukitaka kuipata utaipata vitabu vifuatavyo. Sahih al-Bukhari katika juzu ya 4 ukurasa 166 katika kitabu Badi al-Khalqi, babu sifati nabii sallallahu alaihi wasallam na babu manaqibi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu utaipata hii. Pia utaipata katika kitabu Umdatul Qari juzu ya 16 ukurasa 247 babu manaqibi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu utaipata. Pia utaipata katika Duri al-Manthuri fi tafsiri bil Ma'thuri cha Jalaluddin Suyuti, utaipata katika juzu ya 6 ukurasa 251 babu manaqibi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Katika surati Nuni wal Qalami katika aya ya 4 utaipata Duri Manthuri Jalaluddin Suyuti katika juzu yake ya 6 ukurasa 251 surati Nuni wal Qalami katika aya ya 4 ipo. Pia utaimalizia katika Fathul Qadiri cha Bwana Shaukani juzu ya 5 kurasa 270 surati Nuni wal Qalami katika aya ya 4 utaipata hii. Ndipo Mwenyezi Mungu alipogundua Mtume sallallahu alaihi wasallam Ana tabia nzuri na kafundisha sahaba zake tabia nzuri. Mwenyezi Mungu akashusha aya akasema, laqad jaakum, kwa hakika amewaijieni, rasulun, mtume, min anfusikum, aliyezaliwa miongoni mwenu, azizu alaihi, mwenye heshima mtukufu juu yake, ma anittum harisu alaikum bilmu'minina raufur rahim. Hizo ndo sifa za Bwana Mtume sallama, kwamba yeye ni mwenye kujilinda na tabia mbaya, yale ambayo nyinyi mlikuwa hamuwezi, anajilinda kwenu. Kwa waumini amekuwa mpole mwingi wa rehema. Surati Tauba aya 128. Kwa hiyo Mtume sallama alikuwa na tabia ya kujilinda, na sisi tukitaka kuwa na tabia njema ni lazima tuangalie katika maisha yetu na kujilinda, kwamba hapa nisiteleze, niende hivi, niende hivi. Ikitokea bahati mbaya na kuomba maghfira, basi hapo ndo nakuwa na tabia nzuri. Pia Mtume salama alisema katika hadithi, Mtume salama anasema innal mu'mina la yadriku bihusni khulqihi darajata qa'imul laili saimun nahar, kwamba kwa hakika muumini, maneno ya Bwana Mtume salama, kwa hakika ya muumini anafikia kudiriki kwa tabia zake nzuri daraja ya yule anayesimama usiku kusali sala ya sunna na mchana anafunga mwezi wa Ramadhani. Thawabu hizo anazifikia muumini kutokana na tabia nzuri yake. Hadithi hii utaipata vitabu vifuatavyo: Tafsiri Thalabi katika juzu yake ya 10 katika ukurasa wake wa 10, Surati Nun wal Qalami katika aya yake ya 4 utaipata. Pia utaipata katika Tafsiri Baghawi. Ukipata Tafsiri Baghawi, tazama juzu ya 4 katika ukurasa 377 katika Surati Nun wal Qalami aya yake ya 4 utaipata. Pia utaipata katika Tafsiri Ibn Kathiri. Tafsiri Ibn Kathiri katika juzu ya 3 ukurasa wa 455 katika surati Al-Ankabuti katika aya ya 4, faslu fi husni al-khulqi, katika Faris utaikuta hii. Ukipata katika ile Masnad Ahmad ibn Hanbali ambayo original zile namba zake za pembeni zile matini, hatuzungumzii sherehe hapa, tunazungumzia matini. Ukitazama tu 6 mkwaju 64 utaipata hadithi hiyo, 6 mkwaju 90 utaipata hiyo, 6 mkwaju 187 utaipata. Kwa hiyo kama utaona ndani kuna namba moja moja tu zile za pembeni hazina mbili, basi angalia nyuma huko juzu ya 6 namba zile za pembeni ukizisoma hizi ndizozieleza 64, 90 na 187 utaziona. Pia utakuja kupata hadithi hiyo katika Sunan ya Abi Daudi juzu ya 2 kurasa 436 katika kitabu al-Adabi babu fi husni al-khulqi utaipata. Pia utaipata katika Al-Mustadriki ala sahihaini utaipata katika 1 mkwaju 60, zile namba za pembeni 1 mkwaju 60 katika matini, basi utaipata. Pia utaipata katika tafsiri Duri al-Manthuri fi tafsiri bil Ma'thuri cha Jalaluddin Suyuti. Hicho kitazama katika juzu ya 2 kurasa 75 katika surati Al-Imran aya 134 pia utaipata hadithi hiyo. Kwa hiyo utakuja kuta kwamba daraja ya muumini akiwa na tabia nzuri inamfikia sawa na mcha Mungu anayeamka usiku anasali sijida, tahajjudi na alfajiri anaingia ndani ya somo ya kufunga, basi mtu huyo anaipata kutokana na tabia nzuri. Yani wewe unahangaika na ibada yako, unahangaika na somo yako, yeye akiwa na tabia nzuri, basi mna daraja moja. Pia utakuja kupata hadithi nyingine aliyoisema Bwana Mtume sallama, hadithi inayotoka kwa an Abi Dardai qala, kutoka kwa Baba Dardai alisema qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani juu yake alisema, ma shay'u athqal, hakuna chochote kilichokuwa kizito zaidi fil mizani, katika mizani ya mja siku ya Kiyama, kati ya kwenda peponi au motoni, min khulqi hasan, kuliko tabia njema. Kwa hiyo ukiwa na matabia njema ni sawasawa na ule mzani wako unavyopimiwa thawabu zako, unachukua mawe unaongezea uzito pale.
Kwa hiyo tabia njema ni mfano wa mawe katika mzani ili uzito upatikane kabla ya kujaa kile chombo. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema ma shay'un athqal, hakuna chochote kinaleta uzito zaidi fil mizani, katika mizani yako ili upate thawabu nyingi, min khulqi hasan, kuliko tabia njema. Jamani Waislamu, tuna umuhimu wa kuwa na tabia njema ili mizani yetu iwe mizito zaidi siku ya Kiyama, tupate kwenda peponi, tusiwe na miepesi ikatuingiza motoni. Kwa hiyo hapa tutakuja kukuta hadithi hii, ukitaka kujionea kwa macho rejea tafsiri Thalabi katika juzu ya 10 ukurasa wa 10 surati Nuni wal Qalami katika aya ya 4, hadithi hii utaipata. Pia utaipata katika tafsiri Ibn Kathiri juzu ya 3 ukurasa 458 katika surati Luqmani aya 19, faslu fi husni lkhulqi utaipata. Pia katika namba za pembeni za Masnad Ahmad ibn Hanbali tazama 6 mkwaju 446, 6 mkwaju 448, 6 mkwaju 451. Humo moto utazikuta hadithi hiyo. Pia utaikuta katika Sunani Abi Daudi katika juzi yake ya pili ukurasa 436 Kitabul Adabi babu fi husni lkhulqi, hiyo pia utaikuta. Utaipata pia katika Almustadrik ala Sahihaini katika juzi yake ya 3 ukurasa 317, yani 3 mkwaju 317 katika namba za pembeni za matini ya Mustadrik ala Sahihaini utazikuta. Pia utaipata katika tafsiri Al-Qurtubi katika juzu ya 18 ukurasa 228 katika surati Nuni wal Qalami aya ya 4 pia utaikuta. Kwa hiyo Mtume sasa akatuambia hakuna kitachoweza kuzidisha uzito katika amali zetu njema siku ya Kiyama kama tabia njema. Inabidi tujifunze tuwe na tabia njema. Mtume pia kutokana na hadithi kutoka Ali ibn Abi Talib alayhi salam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaykum bihusni alkhulqi fa inna husna alkhulqa fil jannati la mahalatan wa iyyakum wa su'il khulqi fa inna su'al khulqa fin nari la mahalatan. Hadithi hii Mtume sala sallam anasema kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam, alisema Mtume rehma na amani juu yake, juu yenu muwe na tabia njema, kwa hakika ya tabia njema ndani ya pepo kuna sehemu maalum, sehemu hii ya watu wa tabia njema, na juu yenu kuepuka matabia mabaya, kwa sababu tabia mabaya motoni kuna sehemu maalum, moto huu wa watu wa tabia mbaya. Na hii hadithi ukitaka utaipata katika tafsiri Thalabi juzu ya 10 ukurasa wa 10 katika surati Nuni wal Qalami aya namba 4. Kwa hiyo tujitahidini jamani, tuwe na tabia njema. Tukiwa na tabia mbaya ujue tunajiandalia makazi huko siku ya Kiyama kwenda katika sehemu maalum ya watu wa tabia mbaya. Na hadithi nyingine Bwana Mtume swalla sallam anasema, ana Abdullah ibn Umar wa at'amani wa saqani qala kuntu fi dari Aisha wa kana an-nabiy sallallahu hadira fiha faqultu ma'a an-nabiy sallallahu fa akaltu ma'a an-nabiy sallallahu tamirati ata biha rajulu min al-ansari idh aqbalani biwajhihi wa qala ya Abdullah alayka bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa tarki al-kadhba au la taqulu al-kadhba fa inna al-kadhba yahdi ila al-fujuri wa alayka bihusni al-khulqi fa inna husna al-khulqa min akhlaqi ahli al-janna wa inna su'a al-khulqa min ahlaki ahli an-nar. Hadithi inasema hivi, ana Abdullah, kutoka Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, wa at'amani, kwamba alinipa chakula, wasakani, na akanipa maji. Qala, akasema, kuntu fi dari Aisha, nilikuwa katika nyumba bibi Aisha radhiyallahu anha. Wa kana nabiyu, na alikuwa Mtume sallama hadhira, yupo, fiha, katika nyumba hiyo bibi Aisha. Fa akaltu, nikala chakula, maa nabii, pamoja na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tumairati, ilikuwa ni tende nyingi. Ata biha rajulu min al-ansari, alizileta tende hizo bwana mmoja wa Kianswari. Idh aqbalani biwajihi, basi Mtume akanielekea kwa uso wake. Waqala, akasema, ya Abdullah, ewe Abdallah, akaniambia hivyo, alaika bisidiki, juu yako uwe msema kweli.
Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu kusema kweli kuna kuongoza kuelekea katika mambo mema. Watrukul kidhba, na uache uongo, au la taqul kidhba, au usiseme uongo. Fa innal kidhba, kwa sababu huo uongo, yahdi ila alfujuri, inaelekeza kuelekea katika uovu. Wa alaika bihusni lkhulqi, na juu yako uwe na tabia nzuri. Fa inna husna lkhulqa, kwa sababu ya tabia nzuri, min akhlaqi ahli ljanna, kwamba hiyo tabia nzuri ni katika tabia za watu wa peponi. Ukiwa na tabia nzuri maanake una tabia ya watu wa peponi. Wa inna su'al khulqa, na kwa hakika ya tabia mbovu, min akhlaqi ahli nar, ni katika tabia ya watu wa motoni. Kwa hiyo ukimwona mtu ana matabia tabia ya maovyo ovyo, maanake ana tabia ya watu wa motoni. Lakini ukimwona mtu ana tabia yake mzuri, basi ujue huyo ana tabia ya watu wa peponi. Kwa maana ya kwamba peponi ni sehemu ya watu wenye tabia nzuri na motoni ni sehemu ya watu wenye tabia mbaya. Na hadithi hii ukiitaka kuiona, rejea Tarehe Madina Dimeshki katika juzuu ya 54 ukurasa 399 hadithi ya 6826. Katika Farisi tazama, ameandika Muhammad ibn Ali ibn Nu'mani Abul Hasan al-Bazazi. Kwa hiyo ukifungua hapo, ukiingia ndani utaiona. Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake, an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbukum ila Allahi ahsanakum akhlaqa. Abu Huraira amepokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ahabbukum ila Allah, anayependwa zaidi miongoni mwenu kwa Mwenyezi Mungu, ahsanakum akhlaqa, ni yule mwenye tabia nzuri sana, ndio anayependwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ni ndefu, naona nikatishie hapo. Kwa hiyo hapa tunachoelezwa kwamba huwezi ukapendwa na Mungu ukiwa na matabia mabaya, kwa sababu mtume mwenyewe katumwa akiwa na tabia kubwa kabisa, tabia adhim. Kwa hiyo wewe ukijiondoa katika tabia zile, maanake umejiondoa kuwa ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na utaikuta hadithi hii ukitaka kuitazama, angalia tafsiri Thalabi juzu ya 10 kurasa wa 10 Surati Nun wal Qalami aya ya 4. Pia utaipata Tarehe Baghdadi katika juzu ya kwanza ukurasa 399 katika hadithi ya 350 Muhammad ibn Ahmad Abu Said al-Mustabakhi al-Asbihani. Katika Faharis ukitazama jina hilo utaikuta. Pia Bwana Mtume SAW salama akasema katika hadithi an Abi Dharri qala, kutoka kwa Abi Dharri alisema, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani alisema, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwepo. Wa atba sayiatan hasana, mtu akikutendea baya wewe mlipize kwa jema. Tamhuha, basi lile baya utakuta linaondoka. Kwa hiyo utakapojiona umefanya tabia mbaya, basi fanya nzuri, lile baya utaona linaondoka. Wa khaliqun nasa bi khulqi hasan, na ishi kwa tabia na watu, zile tabia nzuri ndio zitumie kwa watu. Kwa hiyo unapotaka kuishi na watu, basi uishi nao kwa tabia nzuri. Kwa hiyo hadithi hii imepokewa na watu wengi, ambayo ukitaka kuiona utatazama tafsiri Qurtubi juzu ya 18 katika ukurasa 228 katika surati Nuni wal Qalami aya ya 4 utaipata. Pia utaipata tafsiri Ibn Kathiri katika juzu yake ya pili ukurasa 481 katika surati Hudi aya 114 utaipata. Pia utaipata Kaduri Manthuri fi tafsiri bil Ma'thuri ya Jalaluddin Suyuti juzu ya pili ukurasa 75 surati Al Imran katika aya 134 utaipata. Pia utaipata Masnad Ahmad ibn Hanbali matini yake 5 mkwaju 153, 5 mkwaju 158, 5 mkwaju 177, 5 mkwaju 228, 5 mkwaju 236 utaipata. Pia utaipata katika Mustadriki ala Sahihaini matini yake 1 mkwaju 54 utaipata. Pia utaipata Sunani Darimi katika juzu ya pili ukurasa 323 katika kitabu Riqaqi babu fi husni alkhulqi utaipata. Pia utaipata katika Sunani Tirmidhi Juzu ya 3 ukurasa 239 katika hadithi ya 2053 Abwabul Birri wasilati babu majaa fi muasharati nasi. Pia utaipata Masnadi Ibn al-Judi katika ukurasa wa 61 hukumu Aliyu man lam yusam. Pia utaipata katika Kanzul Ummalu juzu ya 15 ukurasa wa 829 hadithi ya 43296 utaipata. Mpaka hapa tunaona umuhimu mkubwa wa kuwa na tabia mbaya, ndiyo tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wa ana Abi Huraira qala suila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an aktharu ma yadkhulu an-nasu aljanna faqala taqwa Allah wa husnul khulq. Wa suila an aktharu ma yadkhulu an-nasu an-nara faqala alfamu wal farj. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi hii imetoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, aliulizwa Bwana Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, juu ya watu wengi walioweza kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Basi Mtume alisema kinachopelekea watu kwenda peponi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza. La pili, uwe na tabia nzuri. Akaulizwa tena juu ya watu wengi wataingia motoni kwa jambo gani? Akasema kwamba wengi wanasababishwa kuingia motoni, kwanza ni mdomo wao, maneno ya mdomoni mwao, ya pili ni uchi wao. Kwa hiyo kuna watu wengine washeti washerati, basi na mdomo wao wakiwa wanatamka maneno ya matusi matusi, maneno mabaya mabaya, ndiyo yanempeleka motoni. Hii ni hadithi inaonyesha kwamba mdomo huu lazima tuuchunge, na pia na tupu zetu tuzichunge, kama Mwenyezi Mungu anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ambao nyuchi zao wanazi hifadhi. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba katika hadithi hii ukitaka kuiona utaipata katika vitabu vifuatavyo: Tafsiri Qurtubi juzu ya 18 ukurasa 228 katika surati Nun al-Qalami aya ya 4 utaipata. Pia utaipata katika tafsiri Ibn Kathiri katika juzu ya 3 ukurasa 228 surati Nun al-Qalami aya ya 4 utaipata. Pia utaipata katika tafsiri Ibn Kathiri juzu ya 3 ukurasa 459 surati Luqmani aya ya 19 faslu fi husni al-khulqi utaipata. Pia utaipata katika Ad-Duri al-Manthuri fi tafsiri bil Ma'thuri ya Jalaluddin Suyuti katika juzu ya kwanza ukurasa 221 surati al-Baqara aya 197 utaipata. Pia utaipata katika namba ya pembeni ya Musnad Ahmad ibn Hanbali, utaipata pale katika 2 mkwaju 291 2 mkwaju 392 utaipata. Pia utaipata katika Sunan Ibn Majah katika juzu ya pili kurasa 1418 katika hadithi ya 4246 kitabu Zuhdi babu dhikri dhunubi utaipata. Pia Sunani Tirmidhi katika juzu ya 3 kurasa 245 katika hadithi ya 2072 abwabul birri wasilati babu majaa fi husni alkhulq utaipata. Pia utakuja kuipata Al-Mustadrik ala Sahihaini katika 4 mkwaju 324, namba zake za pembeni katika matini utaziona. Kwa hiyo mpaka hapo utakuja kukuta tabia njema mtu inamuingiza peponi, na mdomo na uchi ndiyo inamuingiza katika shimo la moto. Mwenyezi Mungu atulinde nayo. Na hadithi nyingine iliyopoka kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema innal abda la yablughu bihusni khulqihi darajata qa'imul laili saimun nahar, kwamba mja anafikia daraja ya tabia yake nzuri ni sawa yule anayekesha usiku kusali na kufunga mchana. Hii inapatikana katika tafsiri Ibn Kathiri juzu ya 3 ukurasa wa 459 Surati Luqman aya 19 faslu fi husni alkhulqi. Pia Duri Manthuru juzu ya pili ukurasa 75 Surati Al-Imran aya 134. Na hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema Anil Hasan ibn Ali qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yu'ti al-'abdu min ath-thawabi ala husni al-khulqi kama yu'ti al-mujahidu fi sabilillahi yaghdu alayhi al-ajri wa yaruh. Hadithi hii inasema kwamba kutoka kwa Hasan ibn Ali amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuti al-abdi, anamlipa mja minathawabi, thawabu nyingi, ala husni lkhulqi, juu ya tabia njema, kama yuti lmujahidi, kama anavyompa yule anayepambana jihadi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, yaghdu alaihi, anaenda kupola tu mathawabu ajili yale malipo, wa yaruhu, na anajendia zake. Tazama hali hiyo, thawabu ya tabia njema. Kwa hali hiyo, mpigani wa vita wa jihadi na mwenye tabia njema, thawabu zake zinaenda sambamba, na hii utaipata vitabu vifuatavyo. Kitabu ambacho Tafsiri Ibn Kathir utaipata katika juzu ya 3 ukurasa 458 katika Surati Luqmani, katika faslu fi husni lkhulqi, basi utaipata hii, haina mashaka kabisa. Pia Mtume swalla salam akasema, ma min dhanbin a'dhamu inda Allahi min su'il khulqi innal khulqa alhasan la yudhiba dhunuba kama tadhibu shamsu aljalid wa innal khulqa sayyi'u la yafsidu alamalu kama yufsadu alkhalli alasal. Hadithi hii tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakuna katika madhambi yoyote iliyokuwa kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kama tabia mbaya. Ma min dhambi a'zam inda Allahi min su'il khulq, hakuna dhambi yoyote iliyokuwa kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kama tabia mbaya. Innal khulqa hasana, kwa hakika tabia njema, la yadhiba dhunuba, inayeyusha madhambi, kama tadhiba shamsul jalidi, kama vile jua inavyoweza kuyeyusha ni barafu inayokuwa ngumu. Wa innal khulqa sayyi, na hakika tabia mbaya, la yufsida al-amal, inaharibu amali zako, kama yufsidu al-khalli al-asal, kama vile inavyoharibu siki ukimimina ndani ya asali unayolamba. Hadithi utaipata katika Tafsiri Ibn Kathiri juzu ya 3 kurasa 459 surati Nun al-Qalami aya ya 4. Pia katika hadithi nyingine Bwana Mtume kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, innakum la tasauna an-nasa biamwalikum walakin yasauhum minkum bisbasati wujuhi wa husni lkhulq. Hadithi inasema hakika yenu nyinyi hamuwezi kuwashawishi watu kwa mali zenu, kwa sababu tuna mali nyingi unawashawishi. Hapana, lakini nyinyi mnaweza mkawashawishi kwa kufanya uso wenu wa tabasamu na kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo ukionyesha tabasamu, yule mtu anakaribia na tabia yako ikiwa mzuri, ndio unaweza kumvuta. Hii hadithi utaipata Tafsiri Ibn Kathiri juzu ya 3 kurasa 459, surati Nun al-Qalam ya 4, Tafsiri Qurtubi juzu ya 7 ukurasa 345, ukurasa 345, surati Al-A'raf aya 199. Pia katika Ad-Duri Manthuri fi Tafsiri bil Ma'thuri ya Jalaluddin Suyuti utaipata katika juzu ya pili ukurasa 74, surati Al-Imrani aya 134. Pia Al-Mustadrik ala Sahihaini kwa namba zake za pembeni ya matini 1/124 unaipata. Pia Kanzul Umal katika juzu ya 3 ukurasa wa 7 hadithi ya 5158 pia utaipata. Mpaka hapo utakuja kukuta tabia njema ni namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuihimiza. Kwa sababu hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, fabima rahmati minallah linta lahum, kwa kutokana na kwa rehema ya kutoka Mwenyezi Mungu mtukufu umejifanya uwe laini kwao. Linta lahum, yani ukajifanya uwe laini kwao. Walau kunta fadha ghalidha alqalbi, kama ungekuwa jeuri mwenye nafsi mbaya ndani ya moyo wako, lanfaddu min haulika, basi wangetawanyika wote waliojikusanyika kwako. Kwa hiyo hii ni surati Al Imran aya 159 inaonyesha namna gani mtume amekuwa laini na hakuwa na tabia zile za ukorofi. Kama angekuwa nazo watu wangekimbia. Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi inaeleza, wa akhraja Tabarani an Abi Huraira, ameitoa Tabarani kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake alisema, auha Allahu ila Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimteremshia ufunuo Nabii Ibrahim alayhi salam, ya khalili, ewe mpenzi wangu, hasin khalqaka, iboreshe tabia yako, walau maal kufari, hata kama uko pamoja na makafiri, we iboreshe tu tabia yako. Tadkhulu maal abrari, peponi utaingia pamoja na watu wema. Kwa hiyo wewe ukifua na tabia yako nzuri, hata kama pamoja na makafiri, tambua peponi utaingia pamoja na watu wema.
Hadithi hii jamani inatuhimiza tuwe na tabia nzuri kwa Waislamu wenzetu na kwa wasiokuwa Waislamu, kwa ajili tuweze kuingia peponi pamoja na watu wema, kwa sababu ndiyo Mwenyezi Mungu aliyemueleza Nabii Ibrahim na akafanya hivyo na mtume wetu akatueleza. Kwa hiyo hadithi hii ukitaka kuipata utaipata katika tafsiri ya Duri Manthuri fi tafsiri bil Maathuri ya Jalaluddin Suyuti katika juzu ya pili ukurasa 705 Surat Al-Imran aya 134. Pia utaipata Kanzul Ummali juzu ya 3 ukurasa wa 7 katika hadithi ya 5159. Pia utaipata katika Tarehe Madina Dimeshki katika juzu yake ya 6 ukurasa 224 hadithi ya 1505 hadi 1506, dhikri man ismuhu Ibrahimu, hapo utaipata. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzungumzia tabia njema kutokana na hadithi hizi nyingi, pia na washairi nao walitoa mashairi kwa kuona umuhimu wa tabia njema. Mashairi hayo yanasema makarimil akhlaqi fi thalatha, kwamba tabia njema imekaa katika mambo matatu. Wa mimman kamulat fihi fadhalika alfata, basi atakayekamilika na hayo matatu huyo ndio kijana aliyekuwa bora. Ita'u min taharimuhu, kumpa yule mtu anayemnyima. Wa waslu man taqta'uhu, na kumtembelea asiyemtembelea yeye. Wal afu amman itada, kumsamehe yule atakayemfanyia mabaya. Kwa hiyo hayo matatu ndiyo katika ukamilifu wa tabia njema. Ndio maana mashairi akasema wa makarimil akhlaqi fi thalatha wa mimman kamulat fi fadhalika alfata ita'u man tahrimuhu wa waslu man taqta'uhu wal afu amman i'tada. Mashairi haya yanaelezwa kwa ajili ya tabia njema kuonyesha umuhimu wake. Sasa shairi hili ukitaka kulipata pia kuna shairi lingine tena linaeleza hapa mbele, kullu umuri tazulu anka wa tanqadi, kwamba jambo yote yataondoka kwako na yatakwisha, illa thanai fa innahu laka baqi, isipokuwa sifa kwako itabaki. Walau annani khuyirtu kullu fadila, laiti mimi ningehiarishwa kila aina ya ubora nipate, ma akhtartu ghairi makarimil akhlaqi, nisingechagua isipokuwa ni tabia njema tu. Tazama mashairi haya. Kwa hiyo mashairi haya mawili ukitaka kuyapata rejea katika tafsiri Qutubi katika juzu ya 7 ukurasa 346 Surati Al-Araf aya 199. Ndipo namalizia kuonyesha kwamba mpaka mashairi wanafikia kutunga ni kuonyesha tabia njema ya Bwana Mtume ni muhimu kila mtu aifate, na Mwenyezi Mungu ndo akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, sikukutuma wewe mtume isipokuwa ni rehma kwa walimwengu. Inapatikana Sura Al-Anbiya aya 107. Mpaka hapa naamini Waislamu tujitahidini na tutajitahidi kuwa na tabia njema. Wasayalamu alladhina zalamu ayyun munqalabu yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
مثلك لا ما شفت يا من باسمك ثبت، حق منحب وتنفست وهو ما تعرف كل حقيد، شايل جفك ورد تهدي لي ضدك يا علي وعداء. علمت الناس ترحم وتعيش وتحب، شايل إحساس أصفى